Kwamba leo ni safari ya pili safu hii, isipokuwa mheshimiwa, lakini wengine tuliobakia wote hapa ni wa mazoezi. Huyu rasi mwenyeji wa mazoezi, mkuu wa mkoa wa Mbeya mwenyeji wa mazoezi. We hatuna tatizo. Mkuu wa mkoa wa Katavi wa mazoezi, na mama mkuu wa mkoa wa Songwe wa mazoezi. Mama, wewe ni mkuu wa wilaya gani Songwe? Ileje? Tumewahi kuonana? Basi nazeeka vibaya. Jamani, mama huyu si yuko vizuri? Au ni mimi tu na wasiwasi wangu? Kama mama yuko vizuri hivi alafu umesahau kumuona, si umri wako dishi limeyumba au vipi? Mama nisamehe, sirudii tena. Alafu nimuulize au nisimuulize? La kizushi lakini niulize. Mama, huo mwanya au pengo? Ah, basi amekwisha. Mimi nifikiri pengo bwana, kumbe mwanya. Mimi timu hii ambayo iko hapa, hiki ni kikao cha pili. Asilimia kubwa meza kuu ni wa mazoezi, lakini zaidi ya asilimia 99 nyinyi huku ni wale wenyewe, au sio? Timu hii kwa mwaka wa pili mfululizo mimi naiona ni timu ina roho ngumu kama uongozi wa Jamhuri ya Iran. Nalinganisha hivyo, nashukuru Mungu kwamba viongozi wetu wapo, wanaudhuru, lakini wanapokuwa hawapo sisi tupo, na sherehe ya mwaka jana tuliifanikisha, kweli au si kweli?
Kweli.
Na sasa hivi sisi tupo wa mazoezi, na sherehe ya mwaka huu tutaifanikisha kwa pamoja. Lakini Mungu ametusaidia, tumeongezwa nguvu na wizara yenyewe inayohusika. Wewe nakukumbuka. Ila mama huyu ndio simkumbuke. Mama simama. Mama, hiki ni kikao cha pili. Kikao cha kwanza ulikuwepo? Hukuwepo eh? Basi mama, kwa heshima yako njoo mama. Cheupe dawa. Huyu si cheupe dawa huyu. Na huyu naye si yuko vizuri au wasiwasi wangu? Mama, sio kwa niaba yangu, lakini nakupa nafasi hii, jitambulishe, wewe ni nani, wizarani unafanya shughuli gani? Karibu mama.
Asante. Habari za kazi. Naitwa Happy Mvinge, afisa manunuzi kutoka Wizara ya Kilimo.
Okay. Sasa umeshaolewa? Endelea.
Bado sijaolewa.
Oyo. Hii ni taarifa nzuri sana kwangu. Tatizo ni hili. Ah, njoo jamaa yangu. Ah, mama subiri hapo hapo. Njoo jamaa yangu. Huyu si mnamuona mpole huyu? Si mnamuona mstaarabu? Aisee, nyinyi wote na waamini, lakini taarifa hii ni nzuri, lakini huyu naye kaisikia sasa. Mama huyu atakusumbua huyu. Alafu kwa taarifa nilizo nazo, tena sio za uongo, kwa sasa hivi mimi ni mkuu wa mkoa wa Rukwa, lakini pia nawakilisha Katavi kwa sababu mkuu wa mkoa wa Katavi hayupo. Taarifa nilizo nazo Katavi, huyu saa ya kula anakula malezi. Mimi mama sina tatizo, kula huwa asili kazi yangu na leo. Huo ni mwanya upengo?
Ni mwanya.
Mbeya oye. Sasa wewe ndio bosi huyu, mtakuja naye tena au? Ah, wewe muongo bwana. Mimi bwana, nchi hii mpango wa kuhama sina. Kuna wale walikuwa wanakwenda Dubai, sasa hivi kule nasikia kuna mabomu kweli kweli. Kwa hiyo baada ya haya ya muhimu niliyozungumza, kikao hiki kimefunguliwa. Tukifanye kikao hiki Kwa haraka iwezekanavyo bila kuharibu kazi. Tumeelewana vizuri? Tufanye kwa haraka iwezekanavyo bila kuharibu nini? Kwa sababu niliwaambieni kikao kilichopita, nyinyi ni watu waaminifu sana, nyinyi ni waadilifu sana, nyinyi ni wachapakazi sana. Mnapokuja hapa nyinyi ndio mnakuja kufuata kazi. Mimi mwenyekiti wenu kinachonileta hapa chakula. Sasa mkikaa sana kwenye kikao agenda yangu inachelewa. Hapo vipi hapo? Kikao kimefunguliwa, karibuni sana.